Rais William Ruto amesema kuwa serikali inapanga kuimarisha vyama vya ushirika humu nchini ili kuchochea ukuaji wa uchumi. Akizungumza leo hii wakati wa sherehe za 101 za sikukuu ya ushirika, hii ni katika ukumbi wa kimataifa wa mikutano wa KICC jijini Nairobi, Rais ameshikilia msimamo kuwa vyama vya ushirika vina uwezo wa kukuza utamaduni na kuweka akiba, swala litakalopunguza tatizo la kupata mikopo, mojawapo ya changamoto inayokumba vyama vya ushirika.
Akizungumza wakati wa sherehe za 101 za siku ya ushirika katika kituo cha kimataifa cha mikutano cha KICC jijini Nairobi, Rais Ruto amesema kuwa sekta ya maziwa itawekeza katika uhifadhi na utayarishaji wa miundombinu ambayo inalenga kujenga uwezo wa nchi wa kuuza nje kwa soko za Afrika.
Tunajaribu kuhakikisha kwamba katika kila ward kutakuwa na milk chilling plant ambayo itasaidia wakulima ili maziwa yao isiharibike. Itakuwa ni makosa makubwa sana kama ndugu zetu wa Afrika watakunywa maziwa kutoka sijui kutoka New Zealand na sisi tuko hapa kilomita 1000, kilomita 500.
Ruto amekariri kuwa uboreshaji wa kisasa wa kampuni ya Kenya Cooperative Creameries itaimarisha ufanisi wake na kuiwezesha kudhibiti soko la maziwa kwa njia endelevu kwa kubadilisha maziwa ya ziada kuwa unga na hivyo kuleta utulivu wa bei. Chini ya ushirikiano wenye matumaini makubwa na serikali za kaunti kuweka vituo vya usambazaji kwa kuhifadhi, kuongeza thamani na uuzaji wa bidhaa za kilimo. Madhumuni ya ushirikiano huu ni kupunguza upotevu wa mazao baada ya mavuno, kuondokana na uharibifu na kuongeza kipato cha wakulima.
Investment in preservation and processing infrastructure are aimed at building up the country's capacity to export to our region as well as the broader African market. The modernization of the Kenya Cooperative Creameries will ensure its efficiency, enable it sustainably manage milk market glut and converting excess milk into powder, thereby stabilizing prices.
Aidha, Rais amesema kuwa sekta ya maziwa itapata msamaha wa ushuru haswa kwa malisho ya mifugo. Yote yanalenga kuinua uzalishaji wa maziwa ya kitaifa kutoka lita 2 kwa wastani hadi lita 7 kwa ng'ombe kila siku na kuongeza kipato cha wafugaji wadogo, huku akishikilia msimamo kuwa serikali ina nia ya kuimarisha vyama vya ushirika ili kuchochea ukuaji.
Kila mwaka tunapata karibu lita bilioni 5 ya maziwa. Mpango yetu ni kuongeza mapato ya maziwa kutoka bilioni 5 mpaka bilioni 10.
Kulingana na Kenya Kwanza, vyama vya ushirika vina uwezo wa kukuza utamaduni wa kuweka akiba na kuwapa wanachama fursa ya kupata fedha nafuu, huku serikali ikiendelea kuvisaidia vyama vya ushirika kwa kuanzisha vituo vya kujumlisha na kusambaza bidhaa kwa ajili ya kuhifadhi, kuongeza thamani na masoko ya mazao ya kilimo.
Sekta hii ya cooperative ni ya muhimu kwa sababu inaleta washirika pamoja. Na mkiona katika budget yetu ya mwaka huu tumeweka pesa nyingi katika value chains ambayo inawahusisha washirika.
Waliohudhuria hafla hiyo ni Naibu Rais Rigathi Gachagua, Mawaziri Simon Chelugui, vyama vya ushirika na biashara ndogondogo MSMEs, na Alice Wahome, maji na umwagiliaji, miongoni mwa viongozi wengine. Naibu Rais Rigathi Gachagua akiwataka wakulima kujiunga na vyama vya ushirika ili kusaidia kuongeza uwezo wao wa kujadiliana.
Rais wetu, wacha tukwame hapa kwa hivi vyama vya ushirika. Hapa ndio hapa tukwame hapa. Wengine wanauliza kwa nini tuna shida huko na vyama vya ushirika. Sisi tumechanuka. Wacha tujipange na hii cooperatives. This is a way to build the economy of this country.
Nikiripotia Dira ya Hope TV, mimi ni Joy Gatwiri.